الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين، أما بعد. يقول الشاعر: تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل، فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nimepewa sharafu hii mbele ya wakubwa zangu, mashekhe zangu, asatidha zangu wote walioko mbele hapa wamenisomesha. Ala rasihim ustadhuna mudir wa markaz salihin Ustadh Muhammad Ali Uthman, ndugu yangu mkubwa wetu kama alivyotangazwa hapa al-Ustadh Uthman Kifaru, ustadhi wangu Ustadh Shuaib, ustadhi wangu Ustadh Uthman Asghar. Wote hawa ni watu ambao wamenifundisha, lakini na wao wamenipa sharaf kwamba na mimi nisimame katika hafla hii nizungumze. Kihakika na kiukweli wa mambo ni kwamba hafla kama hizi huwa ni za sisi tulioalikwa kuja kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza, kwa sababu ni hafla ya isti'radh. Tunataka tuwaone watoto, tuwaone vijana wetu, yale matunda ambayo kwamba yamepatikana katika madarasa hili. Na walillahi alhamd, toka tuhudhurie twayaona matunda, twayaona mazuri yale ambayo kwamba vijana wamesomeshwa katika madrasa hii. Na hii ikidulisha yadulisha ya kwamba walimu waliokuwa hapa, akiweko mudiri wao ndugu yangu Ustadh Muhsin, ya kwamba kwafanywa kazi kubwa katika madrasa hii. Shiari niloitoa ya mwanzo kabisa katika nililoanza kuitanguliza yatuonesha umuhimu wa kusoma, ya kwamba mtu aweza ukawa wewe pengine hata ni mkubwa, umri wako umekwenda juu, lakini yule kijana tunayemwona ni mdogo ambaye kwamba aweza kusoma, aweza kuja kukuswalisha wewe ambaye kwamba ni mkubwa lakini hukufanya nini? Hukusoma. Shairi atuambia, taallam falaisa almar'u yuladu aliman, jifundishe kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba yuwazaliwa na yeye ni alim yuwajua. Walaisa akhu ilmin kaman huwa jahilu, wala hakuwa kwamba yule ajuae ni kama mfano wa nini? Wa mjinga. Shairi atuambia, fa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu, yule ambaye kwamba mwamuona ni mkubwa na umri wake umekwenda juu, lakini ikiwa la hakuingia madarasa kusoma, huyu kijana tunayemuona atusomea pale, akitusomea Qur'ani, basi waambiwa katika swala wewe utaketi nyuma, yule kijana mdogo ndio afanye nini? Akuswalishe wewe, kwa sababu wewe hukusoma, yule kijana amefanya nini? Amesoma. Kwa hiyo twashukuru uwalishi hunu, na umetuonesha kwamba kuna kazi kubwa yafanyia katika madarasa hini, na yatuonesha kwamba walimu wafanya kazi kubwa kuwaongoza na kuwapeleka mbele vijana wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu awatilie baraka na awatilie kheri katika masomo yao haya. Na tumepewa dakika 5 tu, pengine tumezidisha kwa haya machache. Insha Allah mashekhe zangu wako hapa, kama tumekosa basi tusamehewe, na kwa hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.